Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Baada ya kutokea hiko ambacho kimetokea baina ya Harmonize pamoja na Jacqueline WOLPER, watu wengi wamejaribu kutoa mawazo yao, kile wanachokiona wakaandika katika comments, lakini wengine wakajaribu kuposti katika kurasa zao mbalimbali katika huko mitandao ya kijamii. Lakini moja kati ya watu ambao waliona si vibaya kama watatoa maoni yao ni mwanadada Mange Kimambi, naye pia amejaribu kuonesha kile kilichomo ndani yake, ni kitu gani ambacho kimekuwa akikiona yeye ama kwa mtazamo wake yeye. Lakini pia katika posti ambayo ameposti WOLPER Stylish ama mwanadada Jacqueline WOLPER, zimedondoshwa komenti nyingi sana, japokuwa katika posti nyingine inaonekana wazi kabisa hajaandika kuhusiana na hiyo issue, lakini bado comment zimekuwa zikifuata mkondo ule ule. Yani kwa kifupi inaonyesha watu hawataki kusahau kabisa hiki kitendo ambacho kimefanyika kwa jeshi, na wengi wamejaribu kumtukana WOLPER na kusema kwamba amekuwa akijirahisisha rahisisha, na wengine wakamtafsiri kama ni mwanadada kicheche na nini. Wengine wakampa hongera kwa ujasiri aliokuwa nao, maana ni ujasiri mkubwa sana kuweza kumapproach bosi wako na nini. Lakini wengine wamempa hongera kwa kustahimili mikiki mikiki ya Instagram mpaka sasa hivi. Na moja tu ameandika hapa kwamba dadangu piga kazi, achana nao wanaopiga majungu, wameacha kuimba siku hizi wanaenda stejini kufanya umbea. Ni moja kati ya watu ambao wamempa moyo Jacqueline WOLPER, lakini katika hizi comments za watu waliompa moyo ni chache kuliko zile ambazo wamemtafsiri katika upande mwingine ambao si mzuri. Kwa hivyo watu wamedondosha comments zao. Sasa turudi kwa mwanadada Mange Kimambi tuweze kuona ni kitu gani hasa alichokiweka katika ukurasa wake wa Instagram kufuatia hili sakata. Na kama tunavyojua bana, Mange ni mtu mmoja ambaye amekuwa akitoa ufafanuzi katika vitu mbalimbali vinavyokuwa vinatokea na watu wamemchukulia kama genius fulani hivi. Sasa sijajua wewe utakapomsikiliza ama utakaposikiliza hii post yake utamweka katika kundi gani, lakini kwa ufupi tu ni kwamba alichokiandika ni kwamba kwa hali ya kawaida ingebidi Hamo asemwe, ila kwa hapa inabidi tu tumuelewe. Sometimes wanawake tunatafutaga wenyewe kudhalilishwa na wanaume. Don't bring relationship issues kwa social media huku ukijua kabisa ex naye akiamua kuongea atakudhalilisha. Mfano mdogo, wakati naachana na mume wangu alileta mapicha Insta ya mapenzi akiwa na rafiki yangu. Nilimsema kidogo yule John Cena wa kike, ila mume wangu nilijifanya kama simuoni, yani sikumchamba wala sikumuongelea. First of all, I understood hasira za yeye kuleta picha zile Insta ili aniaibishe. Nilijua sababu ni nini, so wala sikuja na kwa media kujifanya victim kusema kanitenda, na wala sikutaka kushindana naye sababu nilikuwa najua fika mzungu alikuwa ananikera makusudi ili nimwage ugali alafu yeye amwage mboga. Nilijikausha kama simuoni, sikumchamba hata kidogo, maana I knew mzungu angefungua mdomo kuhusu mimi angenihamisha Insta, angenidhalilisha kisawasawa, na ndio maana alichokuwa anataka kukifanya, ila nilihakikisha simpi sababu. Somo hapa ni kwamba wanawake tuelewe kuwa mwanaume akishakuvua tu mkiachana, usilete issue zenu huku kwenye social media bana. Bana makalio yako, move on, hata kama amekuumiza roho. Jibane makalio, funga mdomo, maana siku mwanaume akiamua kuongea anaweza kukudhalilisha kama hivi. Not every war is worth fighting. Mimi na ubishi wangu wote, ila ugomvi kwenye social media na mzungu sikutaka hata kidogo, sababu nilijua mimi ndio nitaumia, nikawa mpole tu. Mtu mshachana tena anakusupport biashara zako, ila we kila siku unamsema vibaya. Why? Kuna siku atachoka, atakuvua nguo kama hivi. Kumbukumbu kipindi kile na mchamba nachambana na shogangu WOLPER kuhusu vigulu vyangu, mnakumbuka niliandikaga hii habari ya Mondi, ila nahisi wengi mlidhani nimeitunga tu. Kwa hivyo mwanadada Mange Kimambi bana amejaribu kudadavua kinaga ubaga, na mara nyingi waga anaongea utopolo huyu dada, lakini wakati mwingi waga anaongea vitu vya ukweli. Sasa hapa inategemea wewe uko wapi, unaamini katika anachokizungumza ama unaona anaongeaga tu utopolo. Lakini kama utakuwa sometimes unafuatilia posti zake, unaweza ukaona kuna vitu Vitu vingi vya ukweli ambavyo huwa anavizungumza. Moja kati ya vitu ambavyo anavizungumza na vina happen ni hiki hapa ambacho alishawahi kumuongelea Mondi na WOLPER kwamba walikuwa wanakulana, watu wa kumwamini na nini, lakini mwisho wa siku Harmonize ameclear hii kitu na kuonesha kwamba kumbe kuna ukweli wa asilimia nyingi sana katika hili tukio ambalo mwanadada Jacqueline WOLPER amelifanya, ama tukio ambalo amempiga Harmonize wakati ana date naye enzi hizo. Lakini hii haitoshi kuonesha kwamba mwanadada WOLPER kweli amefanya hivyo. Tunataka uthibitisho pia kutoka upande wa pili, hatuwezi kuhukumu baada ya kusikiliza upande mmoja. Je, mwanadada WOLPER naye ana yapi ya kusema? Na mpaka sasa hivi amekaa kimya, akiendelea kuyafurahia, akiendelea kuyakoga pia matusi ya watoto wa Instagram, na ndio maana hataki hata kuwajibu kwa sababu anajua kabisa kwamba akichokoza moto basi mawe yatazidi kumdondokea. Diamond Platnumz hajazungumza chochote mpaka wakati huu hapa, amekaa kimya, hajataka kumpa kiki yoyote yule kati ya hawa wawili. Na kama unavyojua bana, Harmonize sasa hivi yuko katika kufanya kazi yake, kuipromote na nini. Sasa kama Diamond Platnumz atatia neno, basi anaamini kabisa kwamba atampa kiki Harmonize, na kama tunavyojua kwamba hawako vizuri, kwa hivyo ameamua kufunga kabisa kinywa chake. Lakini mwanadada WOLPER naye yuko katika business zake za kuuza vitenge na nini, kwa hivyo atakapoongelewa tu basi ujue fika kwamba umeshampatia kiki, kama ambavyo imetokea kwa Snura pamoja na mwanadada Shilole, ambapo walipozinguana tu mwanadada Snura akaachia ngoma yake na watu kutafsiri ile kitendo kwamba alikuwa anatafuta kiki ya kuweza kuachia ngoma yao ili iende, kwa sababu sasa hivi kama unavyojua kuna kitu kinaenda bongo bila kufanya kiki, na ndio maana hata Harmonize naye ameamua kufunguka hayo, kwa sababu hakukuwa na sababu ya lazima ya yeye kuweza kufanya hayo aliyoyafanya, lakini ameweza kufanya kutokana na hasira ambazo amekuwa akitiwa na Jacqueline WOLPER kila wakati ambapo WOLPER amekuwa akienda katika social media na kuzungumza vitu ambavyo anaona yeye viko sawa kwa upande wake, bila kufikiria upande wa pili unaathirika vipi na maneno yake ambayo amekuwa akiyazungumza. Yani WOLPER vitu ambavyo amekuwa akivizungumza vimefanya tumuone kwamba Harmonize ana tamaa, amemwacha WOLPER na kwenda kwa Sara kutokana na tamaa ya mali. Amefikia hatua ya kusema kwamba Harmonize ametokea katika familia ya kimaskini, kwa hivyo mwache tu aende akatafute maisha yake na nini, lakini kumbe nyuma ya pazia kulikuwa kuna vitu vingi sana tusivyovijua. And of the end of the day Harmonize ameamua kuweka clear hii kitu hapa, na alichokizungumza ndo hiko Watanzania mmekisikia. Na WOLPER naye ndio hivyo ameamua kukaa kimya, asiongee kitu chochote juu ya hiki ambacho kimetokea. Kwa hivyo hatuwezi kujua kama kuna ukweli wa asilimia ngapi, na kama ingekuwa si kweli basi WOLPER haraka sana angekuja kukanusha katika mitandao ya kijamii kama ambavyo amekuwa akifanya mara kwa mara katika issue kama hizi ambazo zinamtokeaga. Tukikumbuka siku za hivi karibuni alivishwa pete ya uchumba na pete ile ilikuwa fake, ilidumu takriban wiki moja tu, lakini WOLPER hakulikalia kimya hili swala, lilivalia njuga na kuweza kuzungumza katika social medias, lakini this time ameamua kukaa kimya. Unafikiri ni kwa nini WOLPER ameamua kukaa kimya na kuto kuzungumza kitu cha aina yoyote ile? Unadhani labda sasa hivi amekuwa matured, ama unafikiri hili swala limemkera, ama unadhani hili swala limempain, au unafikiri kuna ukweli wowote katika hii issue ndio maana WOLPER ameogopa hata kujibu ili asiendelee kuyafumua mengine ambayo atakuwa amelala? Basi drop comment yako hapo tuambie, je, alichokifanya Harmonize kiko sawa na WOLPER naye anavyoendelea kumchafua Harmonize katika mitandao ya kijamii ni sawa? Je, Harmonize yuko sawa katika kumjibu WOLPER kwa mashambulizi ambayo ameanzisha yeye mwenyewe? Basi drop comment yako hapo alafu tuambie. Lakini kikubwa usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube Mbengo TV. Bye bye.